Nadhani nilikuwa naongea na wewe katika simu.
Ya, ndo mimi.
Labda nipende kujitambulisha, mimi kwa majina naitwa Chandimu. Nimesomea mambo haya clearing and forwarding, mambo ya utumishi wa umma pamoja na utawala wa jamii, lakini pia computer and repairing of resourcement of general supply. Pia nikasomea hotel management ambayo inatumika sana kusaidia watu katika vizazi vya mtaani kama hivi, na ndio maana swala lenu nilivyolipata moja kwa moja, nilivyoipata namba yenu ya simu, nikaona moja kwa moja niweze kukupigia mimi kama msalamia mwema, ili mradi niweze kuwapa taarifa juu ya mtoto wenu. Samani mama, naongea sana kwa sababu ndo kazi yangu ambayo inanifanya naishi mjini, kwa sababu zamani sio kufanya kazi ya promotion kwa nauza vyombo, na ndo maana nikaona moja kwa moja nije hapa mama yangu niweze kuwasaidia, niwapeleke ambapo mtoto wenu yupo. Na huyo mtu ambaye ana mtoto wenu anaitwa Adamu Mtoro, si ndio huyo mama ambaye unamtafuta?
Ndio.
Basi mimi naona tusipoteze muda, tunaweza tukaelekea.
Basi twendeni.
Sawa.
Karibu. Njoo. Inakuwaje machizi boti?
Baridi hapo.
Mama, usiogope, usiwe na mashaka kabisa. Na yule unemuona pale mwenye kichwa kama dole gumba, yule ndio Adamu Mtoro, ndio ambaye alimuokota mwanao katika mazingira ya kutatanisha, lakini akaweza kumlea na mpaka sasa hivi yupo katika mikono salama. Kwa hiyo usiwe na mashaka, usiwe na hofu. Ndugu yangu Adamu Mtoro, huyu mama anamtaka mwanae, na ndio maana nimeweza kutoka naye kwa mguu mosi mguu pili mpaka tumefika hapa. Mama, karibu.
Samahani. Wewe ndo Adamu Mtoro eh?
Ndio mimi. Mimi ndio Adamu Mtoro kama alivyokuambia kijana mwenye kofia. Lakini ili nikukabidhi kijana wako, kuna kitu natakiwa ufanye.
Kitu gani?
Unatakiwa utoe jiwe mbili, siwe mawe ya kujengea nyumba. Ni milioni 2.
Yaani sehemu ya kuminya we unatoboa. Yaani kabisa milioni 2 kwa umemnyonyesha wewe huyo mtoto rafiki yangu. Punguza punguza bwana, mama ana hela. Lipstick kaka piga busu damu ya kuku usije kuona ana hela. Hapana. Mpunguzie punguzie bwana mama yangu huyu.
Nyamaza! Mkubwa akiongea ameongea.
Nisikilizeni. Mimi hapa ndo Adamu Mtoro aka Kipalaingwe, ngumbe la nyani. Unaona hao? Au ni jeshi la wafu. Hawawezi kufanya kitu chochote kile mpaka mimi nitie neno. Nikisema wachelesa au wanakurupuka. Puh! Oya. Oya! Wenye vipara tuchekeze hata siku moja. Tekelezeni nilichowaambia. Kila kitu kitakuwa sawa.
Mimi kwa sasa hiyo hela sina, lakini ngoja nimpigie mume wangu simu, atatuma hiyo pesa.
Pigie. Eh? Lete kushike pochi lako. Eh.
Halo mke wangu.
Halo mume wangu.
We ndumbwi sai ndumbwi mkate. Naongea hapa mwanaume, kipa la ingwe ngumbe la nyani. Mke wako nimemteka. Sasa tuma milioni 2 nitamwachia.
Mwambie na akutolea.
Hilo utasema wewe.
Mke wangu.
Oh, kijakazi. Naona unaupiga mwingi kiukweli. Ila ningekuwa ni mimi kwa haya mateso ninayopitia kama kufua nguo, kujiumiza, eh? Kwanza unafua vitu ambavyo vipo chini ya umri wako. Huoni kama unajitesa? Kiukweli ningekuwa mimi ningekimbia mbali kabisa, au ningekuwa tu najitenga. Maana kiukweli nafurahi maana umekuwa ukijali kazi yako. Yaani we ni kijakazi ambaye tunaweza tukasema kwamba ni mtumwa ambaye yani umekubali kufanyiwa kile chochote ambacho unachokitaka, na sisi tutaendelea kukupa kazi zaidi. Na mimi humu ndani ndo mwenye maamuzi, eh? Mimi ndo mtoto, eh? Mtoto wa mama, eh? So wewe bwana, wewe ni mtoto sijui, yani umeokotwa cha kwanza, yani ujulikane hata upotokee yani. Yaani ungejua nakuchukia, yani nakuchukia sana. Eti mara nyingine unatamani ugewe pesa kama naogewa mimi, hauwezi ukapata hivyo vitu. Eh? Mimi nacheza mpira wewe unajitenga. Mpaka lini hivyo? Si bora uondoke kwenu wewe, una kwenu kwani? Nakuchukia. Oh, kijakazi. Pole sana kiukweli. Maana hivi vitu ninavyokufanyia utajuta. Bado hujaongea wewe. Bado hujasema. Hebu niangalie. Niangalie mimi ninavyoongea. Wewe mtoto wa kitajiri, mtoto mwenye mapesa yake. Naongea, mtoto mwenye utawala wake hapa. Alafu unainamia chini. Cheki, utakatishi hata nguo za babangu wewe. Huruma sana. Ila mimi nitabaki kuenjoy nikikuona tunakutumikisha mikazi ambayo tofauti na umri wako. Oh, chengine nimesahau. Nina nguo chafu sana humu ndani. Alafu nilikuwa sijapata mtu wa kunifulia. Kumbe upo bwana kijakazi, mtumwa wetu. Kwa nini niteseke? Mtu ambaye unafanya mambo yangu yawe sawa, yanyooke. Na enjoy sana. Tuna nikakuletee.
Nafsi imechoka, moyo natokota, kila inaposhika panadondoka, mpaka naogopa kutwa kusota, si wa mbele si wa nyuma, si hayati si mamati, nipo hali sipo hai, nipo katikati ya
Nani tena saizi? Halo, Viki, nitakupigia. Nakwambia nitakupigia. Nasemaje? Mimba yangu?
Mimba yangu. Asante sana Mungu. Asante umenipa mtoto Mungu. Alhamdulillah, Mungu mkubwa. Nimepata mtoto.
Anti, nishamaliza kufua nguo tayari.
Kumbe na wewe upo. Mimi si nimekusahau kabisa kwenye chakula. Na chakula chote kimeisha, ndio hicho anachomalizia Alaji.
Wala usiwe na shida. Role, nenda jikoni kachukua sufuria, kwangua makoko kula. Huo ndo wanaume. Upo?
Ndio umezila au?
Mwache azile, atajijua mwenye njaa si yake. We kula hapo. Kula.
Sema malaji.
Na kama umeshiba katie kwenye dustbin.
Mama unanijua unanisikia mimi. Yaani kabisa, yani mimi nikia chakula nikampe yule pale kichaa. Hamna.
Vipi?
Poa.
Rafiki yangu kipofu yupo wapi?
Kipofu aliondoka. Na nasikia wazazi wake walikuja kumchukua. Waliondoka naye. Alafu kabla hajaondoka kuna kitu alituambia. Alisema kwa nini ukubali kusema umechukua hela wakati hujachukua?
Ni kweli. Mimi nilisema hivyo kwamba nimechukua hela zake. Lakini nilikuwa sina jinsi kwa sababu alinitisha. Kwa hiyo ikabidi nifanye hivyo ili kumuokoa yeye kwenye mateso.
Sasa Lole, mbona sikuelewi? Kama mateso yanaendelea kiasi hiko, kwa nini usiondoke pale na ukaja ukakaa kama sisi?
Ni kweli natamani nije kukaa na nyie, lakini niko pale kwa sababu nasoma ili nipate elimu na ije kunisaidia baadaye.
Sema kweli. Endelea kupambania elimu yako. Inaweza kukusaidia kwa baadaye. Pambana. Sisi wengine hatuna wazazi na kusoma tujasoma.
Sawa, haina shida. Buge, mbona umepoza sana leo?
Au jamaa leo sijui ana mawazo. Toka aje, hajaongea kitu chochote. Amekaa tu.
Asijali, maisha ni kukomaa.
Ndio umwambie hivyo.
Ziki! Ziki my baby! Ziki my baby! Oh! Nimefurahi sana baby wangu. Ah. Kwa hiyo unauliza una mimba yangu?
Yeah, unaenda kuitwa baba sasa. Inatosha.
Leo umenifurahisha sana baby wangu.
Kweli?
Sana nimefurahi.
Hongera.
Niko natamani kwa muda mrefu sana. Leo umenifurahisha. Sasa furaha yangu sasa baby wangu, sasa furaha yangu baby. Nikupige kisi kwanza. Kwanza kifimbo kwanza hapa.
Asante.
Hii benki, kadi ya benki hapa. Unachotaka naenda kudraw kwenye akaunti ya benki hii hapa. Kwa sababu ya mtoto na wewe pamoja.
Baby no, ya kwangu hiyo.
Ya kwako hii. Ya kwako hii. Baby wangu.
Maybe.
Alafu sio hiyo tu. Nitakununulia nyumba nyingine mpya. Nitakupa gari. Vyote vitakuwa vyako hivyo. Na hii akaunti tumia unavyotaka wewe mwenyewe. Wakati wowote, muda wowote. Umenifurahisha. Hata mke wangu ameshindwa kunipa mtoto, lakini wewe leo umenipa mtoto.
Muda kusubiria. Muda hakuna, tunataka tukinde tuondoke.
Mbona hatumi?
Bosi, naangalia hivyo wewe. Tulia.
Tafadhali msimzuru, na njia nyingine.
Ile swala mbona kali kwa serious man.
Haraka!
Afu najua hiyo bastola yako mimi nilikuwa najuaga ya kuchaji ujue.
Alawa Rozi. Nitumie milioni 5 kwenye hii namba sasa hivi.
Nakupa dakika 3.
Bosi, tatu nyingi wape mbili tu.